Na mtazamaji, wakazi wa eneo la Chebarus, eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, wamelalamikia utovu wa usalama katika eneo hilo. Hii ni kufuatia kupotea kwa nguvu za umeme kwa miezi mitatu sasa, na kama anavyoarifu Collins Shitiabai ni kwamba wafanyabiashara hao wanategemea umeme wanakadiria hasara kutokana na hali hii.
Poa sana. Nyingi za biashara hapa zimesalia kufungwa si kwa sababu ya kukosa wateja, bali ni kwa ukosefu wa nguvu za umeme kwa zaidi ya miezi mitatu sasa.
Sasa nyinyi mkuu area
Japo wengi kila siku utawapata wana matumaini ya kufungua biashara zao, matumaini yao hudidimia saa zinaposonga. Mama Pamela ni mmoja wa wafanyabiashara hapa. Anasema hii ndiyo hali yake kila siku kwenye saluni yake. Kwa miezi mitatu hajafanya chochote. Kazi yake ni kupiga kambi nje ya duka lake na kisha kurejea nyumbani bila unga.
Kuna watu ambao wako kama mimi pia, nao wanatoka asubuhi wakikuja wakitarajia stima, hawapati stima. Mpaka kuna wale wameamua kufunga, wanaenda kibarua kupanda mahindi ndio at least familia yao ipate chakula.
Hakuna kufanya blow dry, inabidi tu na kushuka tu nywele peke yake.
Wakazi wanasema usalama umedorora, walio na biashara ndogo wakilazimika kuzifunga saa 11 jioni, kinyume na awali ambapo walikuwa wakifunga biashara zao saa 3 usiku.
side kumekuwa na insecurity katika area hii. Watu wamekuwa hapa wanapigwa ngeta usiku wakitembea, kwa sababu kuna giza na huwezi kumuona ni nani ambaye anakufahamia pale.
Tumekuwa tukifunga kazi mwendo wa saa 3, lakini sasa inabidi ikifika saa 12 kwa sababu usalama wetu tunafunga kazi mapema.
Kampuni ya umeme ya Kenya Power kaunti ya Trans Nzoia inasema kuwa tatizo hilo linatokana na kuharibika kwa mtambo huu wa kusambaza nguvu za umeme. Kwa sasa nyingi za biashara ambazo hutegemea nguvu za umeme zimesalia kufungwa katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Chebarus, kaunti ya Trans Nzoia.
Na mtazamaji, vyama vya huduma